Kujifungulia, yani postnatal. Lakini ukienda katikati hapo kuna sehemu ya upasuaji au sehemu ya kufanyia upasuaji wa wajawazito. Kule mwanzoni kuna sehemu ya kujifungulia, lakini majengo ambayo limekata kona ni wodi ambayo inalaza wakina mama kabla ya kujifungua. Na hapa mbele yetu pale kuna chumba kingine kwa ajili ya kutunza watoto njiti kwa ule mfumo wa kangaroo. Yaani mama anabeba mtoto basi anakuwa kwa ule muda ambao tunaohitaji. Maendeleo ya ujenzi kama mnavyoyaona, tuko kwenye level ya kufunga lenta kwa sehemu ya jengo, lakini sehemu nyingine tumeshafunga kozi mbili za juu, na hii pia inatupa wakati wa kusubiri kwenye hatua inayofuata ya kupaua hili jengo letu. Gharama ambazo zimetumika mpaka sasa ni makadirio ya mhandisi ni milioni 130.3, ambapo gharama kubwa ikiwa ni kwenye msingi kama unavyoona tulipita kule kwa mbele. Na kwanza tulijenga hii jengo lilikuwa lina step kwa sababu ya eneo ambapo limekaa. Lakini baadaye tukaona kwa sababu kuna jengo la upasuaji humu hauwezi kutenganisha, lazima kuwe kunafikika kote kwa level moja. Mama anabeba mtoto wake.
Sasa nikataka kujua kwamba ni ipi stage ya kwanza, ni hiyo incubator alafu ndo anakuja kwenye mfumo wa kangaroo au unaanza wa kangaroo ndo unakuja mfumo wa incubator.
Stage ya kwanza kwa sababu mtoto anakuwa amezaliwa tu, nzuri inakuwa ni hiyo ya kangaroo, lakini wakati mwingine inatulazimu pia kutumia zile incubator. Kwa hiyo kama sasa hivi tunazo pale kwenye jengo ambalo tumeimprovise hapo tunapofanya huduma. Tunazo incubator mbili ambazo zinatumika.
Maana kale katoto kanapozaliwa maana kama hakajafikia umri, maana ni kadogo sana, ndio nakuwa na wasiwasi kwamba kanaweza kakawa hapa kwenye mfuko.
Akajafika kabisa. Anahitaji joto sana.
Kanaweza kakawa hapa kwenye mfuko kabla ya incubator. Yaani kanaweza kaingia kwenye mfuko, hapo kadogo sana kale.
Na tunafanya mbona hivyo? Yaani kuna njia mbili.
Na
Unaweza kutumia hiyo incubator, lakini incubator ni pia ni kama inafanya mfumo huo kama mama anapobeba mtoto wake.
kama anavyofanya.
Kwa hiyo unaweza tukaweka mtoto na pia tunaweka pia kuna wale ambao watoto tuna
Kwa hiyo hapa huwa kuna kitu gani ambacho kinamfanya huyu ili aweze kuwa salama zaidi kuliko ambapo angefanyia nyumbani? Maana kama ni hivyo, kama ni joto la mama, si anaweza akafanya hata nyumbani.
sasa sababu tuna pia tunapima. Sababu kumbuka tunapima na uzito wake.
Hapa.
Yaani amezaliwa na kilo 1 au na gramu 800. Kwa hiyo tunakuwa tuna monitor
Hatujajua kwamba mpaka hapa limegharimu shilingi ngapi jengo?
milioni 150.
Na 30.
130.3.
Kwa hiyo hii ni katika zile zilizokuja 300 hizo.
Milioni 130.
Katika zile 300 kwanza tulianza ule msingi mwanzo wakati tunaanza sasa tuli kwenye zile 700 zilizokuwa zimetangulia.
Zile 700.
Tukafika sehemu fulani baadaye moja tatu tukaendelea. Lakini pia zile 300 zilivyokuja kwa sababu ilikuwa ni ukamilishaji zilitumika pia hata kwenye kukamilisha majengo hayo mengine pamoja na zile nyumba.
Tunaelewa. Kwa hiyo kwa hizi 300 zote ziliingia hapa kwa 130.
Zote sawa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuongezea, kuna mabati tumenunua yapo pale, kuna ambao tumenunua tumeshaanza kupaulia hapa juu.
sawa.
Kwa hiyo tutakwenda mpaka stage ya kupiga plasta na frame tumeshanunua.
Kwa hiyo milioni 130.
300. Hii 130 yani
Nilichokuwa nataka kujua, yani kufikia mpaka sasa hivi hili jengo limetumia ni kiasi gani?
ndio hiki hapa tulichokisema kwenye 130.
130. Hicho anachosema nani mtu wa manunuzi
Tumeshanunua vingine ndio viko kule store lakini havija.
ni sehemu ya 130.
Hapana. Sio sema ya 130.
Wow. Basi nafikiri kwamba tuzungumzie kile ambacho kiko hapa kwa sasa.
Kiko hapa sasa hivi.
Yaani kwa sababu jengo sinaonekana muonekano wake. Tunafanya hivi ili kuweza kuwapa wajumbe kuweza kuwa na nafasi ya kucomment kwamba mpaka hapa jengo lilipofikia limetumia shilingi milioni 130.
Comment.
Lakini nafikiri mmeona jinsi msingi ambavyo ulivyo na namna ambavyo hili jengo limekuwa naweza kusema ni complex ya limebeba mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Mambo mengi. Kwa hiyo mpaka hapo kuna mtu ana comment hapa?
Mnafikiri linaweza likamalizika kwa muda gani likaitwa jengo sasa la kutumika?
Kwa sasa hivi tunategemea mwanzoni mwa mwezi wa 12 tutakuwa tushaipaua na tushakamilisha lipi. Kwa hiyo baada ya hapo tutasubiri zile fedha za ukamilishaji zitakapoingia, ndio tutajua tunaikamilisha kabisa lini.
Kufikia mwezi wa 12 mnakuwa na uhakika kwamba mtakuwa mmeshaezeka.
Imeshapauliwa tayari na kuezekwa.
Sababu wamesema vifaa tayari walishanunua vifaa.
Vifaa tayari vilishanunuliwa.
Vimeshalipiwa.
Na mnategemea kwamba jengo zima litagharimu shilingi ngapi mpaka kukamilika kwake?
Kwa hesabu ambayo tulifanya, jengo hili lote milioni 540,181,000.
Milioni 540. Maanake umekamilisha mifumo yote nini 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 nini.
Inakuwa imekamilika.
Okay. Na hizo complicity zake zote zinakuwa zimekamilika vizuri.
Labda pia la pili, mwenyekiti, nielewe. Msimamizi wa shughuli hizi za ujenzi hizi ambazo sasa mnaendelea nazo ni nani msimamizi wake mkuu?
Msimamizi ni injinia mhandisi.
Msimamizi wa ujenzi.
Kwa hiyo DMO anakuwa
DMO tuseme kama ndo ana act kama
Client.
ndio client.
client
Lakini msimamizi mkuu ni nyie ndio
ni sisi.
Nye.
mnadili na hawa nani wajenzi na nini na nini.
Kama ukiona tofali imekreki labda ni sisi.
Okay.
Kwa issue za fedha
Ni DMO.
Hapa panaonekana kuna chemchemi ambayo kama ina chumvi chumvi hivi ambayo inaathiri majengo.
Majengo.
Hili mmeisha liona?
Ndiyo tumeliona.
Mmeliwekea pia tiba kwamba kwenye majengo haya tena tusiendelee kuathirika kama yale tuliyoona.
Ndiyo.
Kwa naongeza hapa, hizi tofali zimekaa badala ya kukaa ubapa. Maamuzi ya kufanya zikae ilikuwa ni nini badala ya kuzisimamisha ubapa?
Hili jengo ni kubwa, hatuwezi kusimamisha tofali zake, lakini pia tunapokea ramani kutoka TAMISEMI. Zenyewe ndio kwa sisi tunazifuatisha zenyewe zinavyohitaji. Ila pale ambapo tunaweza tukasema hapa labda tubadilishe kwa ajili ya kuboresha, tunafanya pia.
Kwa mimi nafikiri kama kuna nani, kuna mwongozo ambao unakuja lazima utumike ule mwongozo.
Tuzingatie mwongozo.
Kwa sababu wakija wakikuta tumesimamisha.
Lakini tatizo linapokuja ni moja, kwamba pale ambapo mnatumia namna hii alafu inafika mahali tena inaonekana pesa za mapato ya ndani zimalizie. Sasa ndio watu tunawalaumu mainjinia. Kwa sababu kama mwongozo umekuja lazima uangalie mwongozo uko namna gani kulingana na pesa ambayo inakwenda kutolewa pale.
Sawa.
Sasa kama mwongozo kwa mfano umeelekeza kulaza, huwezi ukafanya vinginevyo. Lakini tatizo ni pale ambapo unakuta fedha zimekuja zina maelekezo, alafu wewe unalaza, matokeo yake na umeshaona kabisa kwamba hizi fedha haziwezi kumaliza.
Fedha.
Badala kuwashauri kwa nani, kwa kuandika barua na kutoa ushauri kwamba ile haliwezi kufanyika hivyo, lakini mnaacha inafika mahali unakuta kwamba tayari tunapungukiwa fedha, tunahitaji tena kutafuta fedha mahali pengine. Lakini kwa hili la hili nafikiri kwamba kwa maelezo ambayo na taarifa yetu tumeipata na tumekuja hapa several times sasa tuna visit hapa, ni kwamba maelekezo ya hapa nafikiri ni tofauti. Ndio maana zile milioni 700 zikawa zimeingia huku kwa sehemu, hizi milioni 300 zikaja zikaingia huku kwa sehemu.
300 kwa sehemu.
Kwa hiyo na amesema kwamba ukamilishaji wake ni milioni 540, si ndio?
Na 40.
Na visenti senti viko juu. Kwa hiyo maana yake kwamba mwongozo wake ni tofauti na ile miongozo iliyokuwa imekuja. Kwa hiyo hatutegemei kwamba ifike mahali tena tuanze kuchangia tena mapato ya ndani. Na ndio maana mjumbe kawa na wasiwasi na namna ambavyo mnavyotumia. Kwa kweli hiyo ni quality. Lakini kama tunavyofahamu kwamba gharama zake ni za juu.
Ni kubwa.
Za juu. Lakini ni kitu ambacho kwa kweli kinatengeneza quality ya kitu, kwa maana kwamba tunakuwa nacho kwa muda mrefu. Kwa mfano jambo kama jengo kama hili linahitaji hivyo. Lakini kuna kitu ambacho wanakiona, kwa mfano hizi sehemu za uwazi. Katika maeneo mengine tuliwahi kupita kamati ya fedha mle ndani. Tukashauri kwamba angalau kuwe na kitu, kwa sababu panakuwa mlisema kwamba ramani inaonyesha kwamba panakuwa wazi hivyo hivyo. Sasa mimi wasi tulishauri siku moja kwamba kwa nini msifanye hata design ya kuweka hata wire mesh, inawezekana kioo ikawa bei ghali sana, kwamba kuliko kuwa hivyo, ili kwa ajili ya security angalau inakuwepo, kuliko watu upande ule na huku wanaingiliana. Kuna sehemu moja amesema akina baba nao wanakaa na mama
Kule kwenye nje.
Kule kangaroo.
nao wanawasaidia kulea. Sasa na watu tumetofautiana akili, lakini maeneo yanakuwa namna hiyo. Kaimu mkurugenzi, hiyo kitu inakaaje? Tuliwahi kushauri mle na mkasema tumelichukua, lakini kiangalia mfumo ni huo huo na inawezekana ikawa namna hiyo hiyo.
Nini?
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa nini msifikirie? Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ili mradi hujaenda kinyume na mwongozo, unaweza ukaboresha zaidi.
Sawa.
Kama cost zake kwa mfano ni ndogo. Wajumbe, sisi mnaelewa kwamba hapa maeneo haya yote yanakuwa wazi, hata upande wa kule yako wazi. Sasa siku moja tukae kushauri kwamba kwa ajili ya security purpose, kwamba mtu angalau panapokuwa pamefungwa, basi angalau mtu afili angalau kuwa na usalama wa kutosha kuliko panapokuwa wazi kwamba mtu anaweza kaingia huko, anaweza kafanya hivi. Kwa sababu sasa hiyo miingiliano hiyo tukasema kwamba muipunguze kwa namna hiyo, lakini hamkufanya. Lakini engineer wewe unalionaje hili?
Kimsingi sisi tunatekeleza kilichopo, ila kwenye ushauriano pia lazima tumshirikishe client.
Sasa client si yuko hapa, ndio maana tunakwambia client. Maana ikitokea kwa mfano mtu kapata shida, nafikiri kwamba wewe ni mtu wa kwanza kupata shida pia. Tukafikiria kwa sababu binadamu wetu tunafahamu na mazingira yetu tunajua. Sasa kwa nini panakuwa wazi namna hiyo? Tukafikiria kwamba badala ya kuweka kioo ambacho labda kitapunguza hewa na nini, lakini kwa nini msitumie hata mfumo wa wire mesh ili kusudi panapokuwa pako nani, mtu akifunga angalau kuwe na hali fulani ya kujiona kwamba hayuko pamoja na yule, yani yuko peke yake au wako peke yao.
Maelekezo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hizo unaona majengo yamejengwa na hizo level imejengwa purposely. Yaani muuguzi anapokuwa anapita ni rahisi kumwona mama ana shida na akaenda kumpa huduma. Kwa hiyo naona kuna levels ambazo tunaona zimewekwa. Ukiangalia kama unavyosema hapa tunategemea atakayekuwa humu ni mjamzito. Yaani sio ndio maana kuna wodi ya wanaume, kuna wodi ya wanawake, kule kuna wodi ya watoto. Kwa hiyo labda kama mtu atakuwa ameingia kwa ajili ya kitu, inawezekana ataishia kwenye ofisi kule. Hatutegemei mtu aje huku kulandalanda au anapita huku. Kwa hiyo ili kwa mfano kama muuguzi usema labda alikuwa anahudumia pale, kuna mama hapa anapata shida, anamuona kwa haraka zaidi.
Hivi tuko makini kuangalia topography na kurekebisha hayo makosa yasitokee. Lakini sio sisi pia na wizara pia imeendelea kuconsider baadhi ya vitu. Kwa hiyo mahala ambapo tunaona tunaweza tukashauri au tukaomba ushauri serikalini, tunaendelea kufanya hivyo ili tusijikute tumefanya makosa kwa sababu tu kuna miongozo. Miongozo ni nchi nzima inafanana, lakini maeneo hayafanani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maboresho kadri tunavyoendelea na serikali inavyozidi kuleta fedha. Na ushauri wenu pia tunaendelea kuchukua.
Asante.
Tumeshanunua bati kwa ajili ya kupaua, maana tutaenda kwenye level nyingine ya kupiga ripi. Tulikuwa tumepigia hapo.
Kwa hiyo fedha taslimu hazipo, zote ziko kwenye vifaa.
Kwenye vifaa tunashanunua, lakini kuna fedha pia ya ufundi ipo.
Kwa hiyo tuna maana yangu ni kwamba kwa sasa hivi kazi haitakwama, itaendelea.
Haitakwama mpaka level hiyo ya kuanza kupiga ripi.
Lipa. Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa namna ambavyo nikushukuru DMO kwa sababu ni idara yako, lakini nikushukuru engineer kwa usimamizi mzuri. Kwa hii level ambayo tumeiona na gharama ambazo zimetumika, kwa kweli narudia kusema kwamba sisi kama kamati ya fedha tumeridhika mpaka hapo. Unless otherwise kama kuna kitu kingine ambacho sisi hatujui. Lakini kama ndizo gharama zilizotumika kwa maana bilioni moja na sorry milioni 130, kwa kweli tunaiona thamani ya fedha, na kwa sababu imetumia kiwango ambacho kipo kwenye mwongozo kwa maana ya kulaza matofali.
130.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, lakini nichukue nafasi kuwasihi sana kwamba tujaribu ku speed up jengo hili ili iweze kukamilika kwa muda, kwa sababu kama tulivyoona ni kwamba lina vitengo muhimu na nyeti sana, na mkiangalia kwa mfano hii hospitali yetu ya wilaya bado ni hospitali ambayo ni tanzu na ina mahitaji mengi. Kwa hiyo kukamilika kwa jengo hili maana yake ni kwamba kutasaidia kuweza kurahisisha huduma nyingi ambazo tumeziona zinakwenda kupatikana kwenye maternity ward ambayo inakwenda kukamilika hapo. Kwa hiyo muongeze speed kuhakikisha kwamba mnakwenda na muda ili kusudi na serikali iweze kufikiria kuweza kutoa pesa ya ukamilishaji. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameendelea kusaidia sana. Nafikiri umeona miradi mingi ambayo ameweza kutoa fedha. Tuliambizana na sasa narudia kwamba katika kipindi kilichopita kwa mwaka ulioishia 22 Juni tulikuwa tayari tumeshapata zaidi ya shilingi bilioni 8.5. Lakini tumeangalia pia katika kipindi hiki ambacho mwaka umeanza wa fedha kwa maana 22 23 kuna fedha tayari zimeendelea kuingia, na vitu tumeona kwamba almost 2B tumepata upande wa madarasa, lakini na upande wa ukamilishaji katika majengo mengine. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupatia fedha, na sisi tunaahidi ya kwamba tutaendelea kushirikiana naye na kuhakikisha kwamba fedha anazozitoa huku kwamba tunasimamia ipasavyo ili thamani yake iweze kuonekana, lakini zaidi wananchi waweze kupata huduma stahiki ambazo rais wetu mpendwa amezilenga ili ziweze kuwafikia wananchi wetu. Kwa baada ya kusema hayo, ni washukuru sana na kwamba tuendelee kushiriki tulivyofanya, kwamba tumeona na kwamba tunapaswa kwamba muendelee namna hiyo. Baada ya kusema hayo, ni washukuru na sisi tunaendelea na